الحمد لله، الحمد لله الذي أرشدنا إلى طاعته وزجرنا عن معصيته. أحمده وأشكره على جميع الإفضال وأستغفره من الذنوب والآثام. أشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانيته، وأشهد أن محمدا رسول الله اعترافا بنبوته، والصلاة والسلام على من أرسله لإرشاد العباد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Awali ya yote, ndugu zangu katika imani, ninawahusieni pamoja na kuitanguliza nafsi yangu juu ya wasia huo, si kwa lingine isipokuwa ni kwa suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wanadamu au katika maisha ya wanadamu wanapitia katika hali mbalimbali, wanapitia katika kipindi cha kuwa wana furaha, ni wenye kufurahi kutokana na neema ana rahma mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, na kuna kipindi wanakuwa katika hali ya huzuni na majonzi kutokana na mitihani mbalimbali au na hali mbalimbali zinazowapata kutokana na shida mbalimbali. Wanapokuwa kwenye kipindi cha furaha, basi wakati mwingine ile furaha iwe inawazidia mpaka wanafikia kuchupa mipaka, wakaja wakayafanya mambo mbalimbali ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina mbalimbali ya mambo machafu, mambo ya anasa na mambo mengine mbalimbali ambayo yanawapelekea wao kupata madhambi kutokana na ule ukubwa wa furaha zao. Lakini vile vile katika kipindi cha huzuni, cha kupata huzuni na shida mbalimbali, vile vile wakati mwingine hupelekea huzuni ile ikawa imewazidia mpaka wakafikia vile vile kujiingiza katika kumuasi Mwenyezi Mungu na mambo mengine mbalimbali ya madhambi. Wapo wanaochukua mipaka zaidi, wengine mpaka ikafikia hatua hata wakaweza kuzinyofoa roho zao kutokana na ugumu na ukubwa ile shida iliyokuwa nayo. Kwa hiyo kila upande wa mwanadamu anapokuwa na furaha, anapokuwa na huzuni, basi huwa anafikia hatua inapomzidia ile furaha au huzuni, basi akachupa mipaka. Sasa tupeane nasaha leo na kukumbushana kwamba katika hali zote mbili hizi za mwanadamu anazopitia, za furaha na huzuni, wajue kwamba yupo mbele yao, yupo juu yao anayewakontrol wao, anaowasimamia wao katika maisha yao yote na mambo yao yote, na si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyewaumba na yeye ndiye anayetoa na ndiye anayesimamia kila mambo yao katika maisha yao, kutokana na mambo ya riziki na mambo mengine mbalimbali. Hivyo basi, yule atakayekuwa katika kipindi cha furaha na raha kwenye maisha yake, kutokana na pengine Mwenyezi Mungu amejalia kheri, amempa mali, amempa maisha ni mazuri, basi huyu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini vile vile katika ile mali yake au na katika ile neema au rahma ambayo Mungu amempa, basi awakumbuke na watu wengine katika jamii ambao ni wale waliokuwa masikini, waliokuwa mafukara na wengine waliokuwa na shida mbalimbali. Asiwasahau watu hao, awakumbuke katika kuwafanyia hisani, na hasa tena akaanza, itakuwa vizuri zaidi akaanza kwa wale ambao walikuwa na ukaribu nao katika nasaba zao. Lakini vile vile na yule ambaye akawa kwenye kipindi cha kuhuzunika, hana furaha, hana amani katika maisha yake, vile vile huyu naye yapasa ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyejalia vile. Hivyo basi naye ajizui na kuchupa mipaka, bali aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kutadharai kwa Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu amsuluhishie katika lile tatizo au ule mtihani aliokuwa nao, sio kwenda kinyume na hivyo akawa anapituka mipaka. Haya tunayosema, lakini tuende kwenye kauli ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala inayotuongoza kwenye hayo tuliyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema nini kwenye kitabu chake kitukufu katika sura Ar-Rum? Anasema, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun awalam yarau anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabni sabil dhalika khairul lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba na tunapowaonja watu tukawapa rehma na neema mbalimbali, hufurahia rehema hizo, hufurahia neema hizo, wakawa ni wenye furaha kama tulivyotangulia kusema. Wa in tusibhum sayyi'a, lakini inapowapata shida, maafa, tatizo, tena kwa yale ambayo wamechuma kwa mikono yao wenyewe, basi ghafla utaona wao wakikata tamaa. Na wakati mwingine katika ile mitihani au shida wanazopata wanadamu, twajifunza hapa kwenye maneno haya kwamba zinginewe zinatoka kutokana na wao wenyewe kwa yale walioyachuma wao wenyewe, wakawa wamesahau Mwenyezi Mungu, wakawa wanafanya maasi, wanafanya madhambi, wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwatia kwenye mitihani na mashida. Na kama anavyosema kwenye maneno yake mengine, anasema katika sura Ar-Ra'd kule aya 11, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min wal. Asema hata Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyokuwa kwa watu, kama ni neema au ni shida, hata yughayyiru ma bi, mpaka wenyewe wabadilishi yaliyo ndani ya nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na anapotaka Mwenyezi Mungu kwa watu jambo baya, mtihani, basi fala maradda la, hapana wenye kurudisha hilo, hapana mwenye kuzuia hilo. Wa ma lahum min wali, na hawana wao yoyote mbali na Mwenyezi Mungu atakayeweza kuwaondoa wao, kuwaondolea wao jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hali zote tulizozieleza ambazo zinatupata sisi wanadamu za furaha na shida, basi tutambue kwamba yupo aliyetuumba ambaye ndiye yeye anayesimamia hayo. Sasa Tunapopata furaha tutambue, tujue kwamba si kwa ujanja wetu. Kama ni neema au rahma ile tuliyopata, si kwa ujanja wetu wala si kwa mipango yetu wala kwa mbinu zetu, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sivyo? Basi kwa kuwa yeye ndiye aliyotupa neema hizo na furaha hizo, basi na sisi ndiyo tumshukuru yeye kwa kumtii, kwa kufanya ibada na mambo mbalimbali ya khairati tuyafanye kwa kupitia riziki ile ambayo aliyotupa, kwa kupitia neema ile, rahma ile ambayo ametupa, ili vile vile tuweze na kuwakumbuka wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani ya shida mbalimbali za njaa na mambo mengine, tuwafanyie ihsani. Lakini vile vile tunapopata shida, basi kwanza tutazame vile vile shida hii, tatizo hili, mtihani huu au balaa hili limepata kutokana na nini? Tukigundua kama ni kwa kadhaa yake tu Mwenyezi Mungu, basi tutadharai, tuzidi kunyenyekea na kumwomba usiku na mchana. Lakini tukitambua kwamba inatokana pengine na maasi yetu wenyewe, matatizo yetu wenyewe, basi tulete istighfari kwa Mwenyezi Mungu, tumtake msamaha, lakini vile vile tuendelee kumwabudu na kutadharai. Fa ya ibadallah, yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min wal. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allah risalata rabbihi wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Fa ya ibadallah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Narudia tena kuwahusieni na kuitanguliza mwanzo nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika hotuba yetu ya kwanza ya kwamba miongoni mwa hali za wanadamu katika maisha yao, basi huwa kipindi wakapitiwa wakawa ni wenye furaha na kuna kipindi wakawa ni wenye shida. Kwa hiyo katika hali zote hizi tumekushaeleza namna gani tuwaweza kukabiliana na yote mawili, furaha tuwe tuikabili vipi, tuwe watu wa namna gani, lakini na shida tuikabili vipi, tuwe watu wa namna gani. Kwa kumalizia mazungumzo yangu, ndugu zangu katika imani, kubwa kabisa na jambo muhimu ni tutambue kwamba sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye kila kitu kwetu, ndiye anayesimamia na ametuleta hapa duniani si kwa lingine, ni kwa ajili ya malengo ya ibada. Tumwabudu yeye na tuachane na kumwasi, kama vile alivyosema kule, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa yeye wanaabudu. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Aya zote hizo zaeleza kwamba ujio wetu hapa duniani kwamba tupo kwa ajili ya ibada na hatukuamrishwa ila tumwabudu yeye, tena tu mukhlisina lahu, tumkhalisie dini, tuwe na ikhlas, tufanye ikhlas katika mambo yetu mbalimbali tuyafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tupondokee kwake, na kufanya hivyo ndio dini iliyo madhubuti kabisa kwetu sisi. Kwa hiyo kubwa zaidi, muda wote katika maisha yetu yote, katika mambo yetu yote tuyafanye katika misingi ya ibada, kiibada, ibada, katika misingi ya twaa, na tuepukane na misingi ya maasi. Na neno ibada sio kuswali tu na kufunga na mengine, hapana. Wasema wanazuoni kwambia al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batin, Kwamba ibada ni jina linalokusanya kila lile aliloridhia Mwenyezi Mungu katika amali zako mbalimbali za dhahiri na za batini, kwa kupitia maneno yako na matendo yako. Na Uislamu kwa mfumo wake ulivyo kamili ndiyo maisha yetu sisi Waislamu wanadamu. Hivyo hakuna lililoachwa. Hata kutembea kwetu barabarani, Uislamu umeelekeza tutembee vipi? Hata tunapokwenda msalani kusaidia tuende vipi, tutoke vipi, hata kulala, hakuna kilichoachwa. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu kwanza kabisa, kwa kuwa yeye ni Muislamu, aujue Uislamu wake sawa sawa na afuate zile njia ambazo ameziweka wazi, ameziainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu hii, ili tuwe ni waja wema, tuwe ni waja wema kwa Mwenyezi Mungu Taala, na hatimaye kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie vizuri fursa zetu za maisha, kwa kila fursa aliyokuwa nayo mtu, kwa kila neema aliyokuwa nayo aliyoipata kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile mitihani mbalimbali aliyopata vile vile aipitie kwa namna ya misingi ambayo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anaitaka na kuiridhia ili kuweza kutupa huruma yake. Fa ibadallah rahimakumullah, wa'lamu anna Allaha amarakum amran adhima wa bada binafsihi ta'dhima wa qala jalla jalaluhu alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faajibu Allaha ila ma da'akum alayhi wa sallu ala man salla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma. Allahumma salli wa sallim ala shafi'il umma, على شفيع الأمة. اللهم ارض عن أول من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا انصر المسلمين، اللهم ربنا انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا حرم لحومنا وبشرتنا على النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى.